Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, familia ya Mungu, watoto wa Mungu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wale ambao mmepata tu neema, sio tu kwa nguvu zenu na akili yenu, kufuatilia mafundisho mafupi ambayo tunajifunza, tunatafakari kwa pamoja. Naitwa Mchungaji Daudi Maira kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Tuna kipindi ambacho kinasema Anza na Bwana. Nachukua nafasi hii kukukaribisha. Kipindi kilichopita niliongea na wewe habari za amri kuu ni hipi kati ya amri ambazo zimetolewa. Tuliona amri ambayo Yesu aliongea kwa mwanasheria na kwa wanafunzi wake ni upendo, kwamba mwanadamu yampasa kumpenda Mungu kwa moyo wake wote na roho yake yote na akili yake yote na nguvu zake zote. Sasa leo nataka nizungumze na wewe, nataka nisemezane na wewe, nataka nifundishane na wewe habari za vita vya kiroho. Ndugu mpendwa, mtumishi wa Mungu, juu ya vita vya kiroho kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Paulo, mtume wa Yesu. Ukifuatilia kwenye nyaraka zake alizoziandika kwenye Wakorinto hadi Efeso, utaona jinsi alivyoongelea vita vya kiroho. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Paulo, mtume wa Yesu Kristo, anatupa taarifa, anatujulisha, anatukumbusha kwamba kwenye maisha yetu ya Kikristo tutambue vipo vita vya kiroho ambavyo vinafanya kazi ya kushambulia maisha ya watu ya Kikristo. Yaani vita hivi vya kiroho kazi yake kubwa, majukumu yake makubwa ni kushambulia maisha ya Kikristo. Kwa hiyo unapokubali kuwa Mkristo, ya kupasa kuelewa, ya kupasa kutambua, ya kupasa kufahamu kwamba vipo vita vya kiroho ambavyo vinapambana na sisi. Kwa hiyo havitaki, au kiongozi wa vita hivi hataki kuona sisi wa Kristo tunamtumikia Mungu sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo Paulo anatukumbusha yatupasa kufahamu, yatupasa kuelewa, yatupasa kujua kwamba vipo vita vinavyopambana na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Anatukumbusha juu ya vita vya kiroho kwamba au kuwa kuna vita vya kiroho au kuna aina ya vita vya kiroho. Na vita hii ya kiroho kazi yao kubwa kama nilivyosema, vinapambana na Wakristo au Wakristo wanapambana navyo. Kwa hiyo unahitaji kuelewa na unifuatilie hatua kwa hatua. Cha kwanza unahitaji uelewe kwamba vipo vita, na vita hivi kazi yake kubwa vinapambana na sisi Wakristo. Ni kwa nini vinapambana na sisi?
Havitaki kuona tunajishughulisha na habari za Mungu. Hazitaki kuona tunamtumikia Mungu. Hazitaki kuona tunamuinua na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kazi yake ni kutushambulia na kutupiga na kutuletea madhara, kutuletea magonjwa ya aina mbalimbali. Na vita hivi, ndugu mpendwa, sio vita rahisi. Kwa sababu kwanza havionekani kwenye macho ya nyama, havionekani kwenye macho ya kawaida. Vita hivi vinaonekana kwenye ulimwengu wa roho, ndio maana vinaitwa vita vya kiroho. Kwa hiyo sio vita vyepesi, sio vita rahisi, ni vita vigumu, ni vita ambavyo sio vya kawaida. Na hata unayepambana naye ambaye ni kiongozi wa vita hivi na jeshi lake sio wa kawaida, haonekani kimwili, havionekani. Kwa hiyo sio rahisi kupambana au kupigana vita na mtu ambaye haonekani. Hata ukiwa na dira ya namna gani huwezi ukamuona. Hata ukiangalia namna gani huwezi ukaviona wanaopigana hivyo vita. Kwa hiyo katika utangulizi huu unahitaji kuelewa mtumishi wa Mungu Paulo mtume wa Yesu Kristo anatupa tahadhari, anatuonya, anatujulisha, anatuambia sisi wa Kristo tunahitaji kuelewa, tunahitaji kutambua vipo vita vya kiroho ambavyo vinapambana na sisi, ambavyo kila wakati, kila sekunde, kila nukta vinapigana na sisi kututoa kwenye upande wa Mungu, kututoa kwenye utawala wa Mungu, kututoa kwenye mamlaka ya Mungu, tusipate kumtumikia Mungu ili tuweze kutumika mahali pengine. Na hata kama tunamtumikia, lakini tusimtumikie inavyopaswa, inavyotakiwa. Kwa hiyo katika utangulizi huu ni kuombe wewe Mkristo unayenifuatilia ufahamu kwamba tunavyo vita vya kiroho ambavyo Paulo anatukumbusha kupitia Wakorinto wa pili sura ya 10. Ukisoma ule mstari wa pili utapata hivyo vita ambavyo Paulo anaviongelea. Kwa hiyo kaa chonjo, kaa macho uweze kunifuatilia, unaweza ukapata kitu. Ingawa tunatafakari kwa muda mfupi sana, ili uweze kuelewa kazi ya vita vinavyopatikana kwenye ulimwengu wa roho. Mkristo yampasa awe ni mtu wa namna gani? Unapokuwa unaamka asubuhi njema, nikuombee mtoto wa Mungu, nikutakie baraka njema, nikutakie mafanikio kokote unakokwenda, kokote unakoelekea. Baraka za Mungu zikapate kukulinda na kukufunika na kukuatamia. Akufungulie milango ya baraka katika utoto wako, katika ujana wako, katika utu wako uzima, katika uzee wako. Usimuache Mungu, ili Mungu azidi kukufunika na kukulinda na kukupigania.
Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, akuondolee magonjwa yanayoweza kukutesa na kukutaabisha na kukuhangaisha. Asante Mungu kwa sababu unakwenda kutenda na unaendelea kutenda. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.